Ni siku nyingine tena ni director Nexmo3D. Leo nataka nikuonyeshe ni namna gani ambavyo unaweza ukadili na skin tone kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Jamani, watu wengi wanajiuliza, wanaona video mtu ameng'aa, mtu amefanyiwa brush kama Adobe Premiere Pro, kama Adobe Photoshop, the way ambavyo watu wanafanyiwa retouch na watu ambao wanapenda. Sasa leo nataka nikuonyeshe ni namna gani ya kudili na skin tone ukiwa unatumia Adobe Premiere Pro. Sasa nitaanza na process ndogo ndogo za sasa. Before hujafanya hiyo, lazima uwe umeshatengeneza natural look katika picha yako, ambayo hii ni issue ambayo wenyewe wanasema ni issue ya color correction. Ukishaona umeshatengeneza color correction yako imepoa, unakuja unaongeza intensive. Yani color grading kwenye DaVinci Resolve na kwenye Adobe Premiere ni simple way na ni rahisi sana kufanya color grading, lakini ukiwa unaelewa unafanya color grading nini. Sasa unaona the way ambavyo picha hii tunaifanyia color grading, lakini sisi lengo letu ni kutengeneza skin tone, ni kudeal na skin tone ya. Hizi ni njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kufanya color grading yako. Tengeneza hapo, angalia the way picha yako ile kwenye pop, kuja hapo, kuja hii blue na select, unaiongeza iongeza ionekane sana hiyo blue ya. Unakuja kitu kingine, kuna njano. Njano kidogo tutaipunguza chini ili isiathiri object yetu, kwa tutaipunguza chini. Tutakuja hapa, tutakuja tuta select blue kwenye background, tutaiongeza. Hii ni color grading, bado hatujafika sehemu ya kufanya skin tone. Hii ni issue ya grading ya kawaida, kwa hiyo tutafanya juu juu kama unavyoona. Hiyo tutafanya juu juu kama unavyoona. Tutakuja hapa color match, tutaishusha hapa, highlight tutaiongeza kidogo, shadow tutaishusha. Ya, unaona the way picha ambavyo inazidi kuwa kwenye consistency nzuri, naongeza kidogo highlight. Ya, sasa hapa ndo sehemu ambayo tulikuwa tunaiongelea. Hapa ndo sehemu ambayo inadili na issue ya kufanya skin tone au turetouch skin tone. Hii ndo sehemu ambayo wewe unaweza ukaretouch skin tone yako. Hatua ya kwanza, una select color gray. Kwanza unakuja una select skin, afu unakuja kuselect color gray. Hapa kwenye color gray sasa tuta balance kidogo tupate picha. Tutakuwa tunaongeza sehemu ambazo tunatoa toa, safisha safisha humote. Tunakuja tuna select color kama hii red. Tukishakuja kwenye select hii red, tunafuta humote, tunafuta humote. Unaona the way picha ambavyo inazidi kuwa smart. Tunaifuta humote, tunaifuta mote humu ya, tunaweza tukaongeza ili iweze kutuonyesha baadhi ya maeneo ambayo rangi yetu hii ya red imeathiri. Kwa hiyo tunaweza tukafuta kama unavyoona, picha inazidi kuwa more bright. Tunakuja kwenye hii njano, njano ime take over kwenye picha yetu, na kama picha yetu inavyotuonyesha. Kwa unakuja una select sehemu zote hizi kutoa hiyo njano, select, tuna select kote huku, tunatoa njano yote hii ili tuiache picha ikiwa smart, safi, mtu akiwa ana chunusi wala nini. Sasa na hizi ndio process ambazo wewe unaweza kuzitumia ukitaka kufanya issue kama hii, na unaona the way ambavyo mtu anazidi kuwa more smart. Unaona nasafisha Safisha kote huko, utabaki msafi. Safisha sehemu zote ambazo zimeathiriwa na hiyo rangi, safisha ili tusipate noise na chenga chenga katika picha yetu. Sehemu zote nakuja naongeza kidogo hapa hapa, tunasafisha hizi sehemu zote. Kwa baada ya hapo unakuja sehemu ya denoise. Ya, kwa hapa tuna denoise kama unavyoona. Baada ya kudenoise tunakuja tunaongeza black kidogo. Unaona the way picha ambavyo imekuwa smart. Sasa unaweza ukaona ilikuwa hapa mpaka imekuwa hapa. Kwa baada ya hapa tunaweza tukaja hapa tuka pop kidogo, tuipe red kidogo skin yetu hiyo, na tukaipop hapa, tukaja hapa tukaongeza contrast ya ile red imezidi sana, tukaishusha, tukaongeza contrast ya, you see hapa, tukashusha kidogo, tukaiongeza sharp. Hizi ndo process ambazo unaweza ukazitumia kufanya skin tone katika Adobe Premiere Pro. Hii njia ambayo unaifanya hapa unaweza ukaifanya katika software yoyote ile, kama kwenye DaVinci Resolve na software nyingine mbalimbali ambazo zinahusika na production, lakini hii ndio short process ambayo mimi kama Director Nexmo3D leo nimeamua kushare na wewe jinsi gani, ni namna gani ya kuweza kudeal na skin tone kutumia Adobe Premiere